Lile lile likidhihiri kwa mtume inaitwa muujiza, hilo hilo likidhihiri kwa walii linaitwa nini? Ndio nasikia huyu ana makarama huyu. Kuna watu walikuwa wanaitwa Sharifu Karama, Sharifu Karama, na siku hizi zipo bado. Nyie mjapata bahati tu, wenzenu tumeziona. Jana nimetoa habari hapa ya tiketi yangu iliyochukuliwa wapi? Nairobi, nikaikuta Tanga. Basi ninazo nyingi, ninazo nyingi nyingi sana katika maisha yangu. Mungu alhamdulillah, namshukuru kanikutanisha na mawalii wamefanya vituko sana vya karama, na ndio maana mnaniona nimetulia hivi. Mwisho juzi imeonekana moja. Mimi mwaka huu nilikuwa niwatoroke, nilikuwa nisifundishe darasa, niende zangu pahala kidogo kama wiki mbili tatu, kisha nirudi. Na ingekuwa ndio mara ya kwanza kwa muda wa miaka 29. Basi nimerudia airport na shahidi yangu yule kule kaka anaitwa Dr. Twaha. Nishacheki kila kitu, eti visa haisomi. Nye visa inakaguliwa hapa au kule unapokwenda? Basi hapa hapa mimi visa haipo, haifai. Nimerudi mwenyewe hapa hapa, lakini kwa nitoke, eti visa imekuja leo hii hapa, kaniletea yule bwana sasa hivi. Unazungumza vitu courage, hii hapa ndo visa yenyewe. Umeona hii na picha yangu hii.
Mwanzo pasipoti
Kwanza ilikuwa pasipoti yangu ikipelekwa ubalozini ili itiwe visa ionekane ya mwanamke au ya mwanamume. Nikaambia basi ya khunsa hiyo. Huyu bwana mpaka kawa anacheka. Pasipoti ninasafiria miaka yote, mimi mwaka mmoja nasafiria hata mara 20 na kwenda dunia nzima. Basi kila ikitiwa balozini nasema hii hatujui ya mwanamume au mwanamke, kefu ya haji. Nikamwambia basi mimi khunsa. Niwekee ndugu yangu. Imekuja leo kaniletea yule bwana sasa hivi. Mnajua maana yake nini? Darasa hii mimi nimekabidhiwa na wazee wangu na mashehe zangu. Sheikh Muhammad Ayubu kahudhuria darasa hii. Sheikh Abdallah Ayubu kahudhuria darasa hii. Said Muhammad Al-Baidhi kahudhuria darasa hii. Said Ahmad bin Ahmad mwenye baba kahudhuria darasa hii. Sheikh Hudhaifa kahudhuria darasa hii. Watu wakubwa wakubwa wengine walikuwa wanakuja wanasema msiwaambie watu. Sheikh Muhammad Ayubu siku alikuja hapa akasema usiwaambie watu kama mimi nipo. Akasikiliza mwanzo mwisho. Sheikh Abdallah Ayubu alikuwa juu, kasikiliza mwanzo mwisho, na ndio mwaka alokufa. Sawa. Sasa wamenikabidhi na wakaambia usiliache jambo hili mpaka siku utakaondoka duniani. Nilikuwa natoroka. Nikatoroka mwaka huu, wakaambia wewe uendi popote, hutojulikana mwanamke au mwanamume wewe. Lo. Hatari kubwa sana. Wamenionyesha tena. Mimi nilisahau kama hawa wananifatafata. Niwaambie moja hiyo. Kuna mwaka mmoja hapa hapa msikitini hapa. Hiyo ndo kubwa, ichukueni. Nilikuwa na udhiwa na uongozi. Yaani hatuelewani elewani. Na wakati ule mimi nilikuwa kijana sana, sio kama sasa. Jamani, sasa hivi mimi nina umri wa miaka 55, bado nina ujana. Miaka 55 imebaki mitano kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Da, niombeni Mungu nivute vute kidogo. Sasa kipindi kile kijana nina sauti nzuri. Alafu unajua ukiwa kijana maji ya moto najiona nina elimu nyingi. Hawa wananibabaisha nini hawa? Nikakaa nyumbani kwangu nikaandika barua ya istikala, barua ya kujiuzuru hapo. Mimi naacha, naacha, sina haja ya kuswalisha hapa. Nikaitia katika bahasha kama hivi vizuri na kuja kuikabidhi kwa mwenyekiti Sheikh Hamis Fikirini, Mwenyezi Mungu amrehemu. Ni mtu ambaye nilikuwa napatana naye sana hapa, ndio alikuwa mwenyekiti wetu. Sasa nimekuja pale, yeye anatoka kule kutawadha, anaingia huku ndani kuswali. Naambia mwenyekiti, nina barua yako. Akanambia niache ni swali kwanza. Nikaheshimu lile neno niache.
Nikakaa baraza ile pale inanishuhudia mpaka leo peke yangu na barua yangu, lakini na hasira sana, nimwachie hii sasa. Sio ilikuwa nikiacha ile ninaenda wapi? Lakini najua nikienda Mtoro nitapokelewa, Maamuri nitapokelewa, hata nikianzisha tu papato watu watakuja. Binadamu ulinipata nanibabaisha bwana, mambo gani? Kusoma nimesoma mimi, mnanizingua. Maneno ya kishetani yale nayo yamenijaa. Allahu akbar. Basi nimetulia pale, yule bwana anaswali huku taratibu, kidarueshi atoki. Mimi namchungulia, mbona atoki? Naona taja rukuu bado. Ghafla naona gari inaingia kule, kama huko napopenda kupaki mimi gari huko. Waliokuwa ndani ya gari watu wawili na wajua, Saidi Abdul Qadir Junedi rahmatullah alayhi, Mwenyezi Mungu amrehemu na atubariki na kutunufaisha kwa elimu yake, na dereva wake mzee Abrahmani yule. Walakuja mimi kuwaona wale, kwa sababu yule Said Abdul Qadir Junedi mimi mjanja wangu sana, sharifu, shekhe wa mashekhe zangu. Mimi nikasimama, huyu anakuja huku kufanya nini? Amegeuza gari, lakini neno lake anamwambia dereva yule pale, Walidi yule pale, yule. Hilo neno nalisikia hivi, yule geuza gari, yule pale. Ikageuzwa gari, mimi nimekwenda nataka nifungue mlango, akaambia lete barua hiyo, lete. Kwa Kiarabu anasema hati alkitab ya Walidi, anta majnun, hati alkitab, nipe kitabu hicho, yani barua, kitabu kwa maana lete hiyo nini. Na akaipora yeye, kafungua. Akasema ma hadha anta majnun, nini mwendazimwe, ukitoka hapo nenda wapi? Jamani, mmenielewa? Barua nimeandika nyumbani kwangu, hata mke wangu hajui kana anaandika nini. Yeye kashazoea nikikaa nyumbani kuandika, ananiona nikiandika nikisoma, lakini malaki ingekuwa yeye kajua labda, lakini hata kama angejua hana mazoea na Said Abdul Qadir Junaid. Apelete kitabu nikampa, mwendazimu mkubwa wewe, vipi njaa? Nani alikwambia mtu akifanya kazi msikitini anaheshimiwa? Nani kakwambia? Hilo neno ndo linaniweka mpaka leo, hata mkinitukana mimi nakutizameni tu. Nani alikwambia akifanya kazi mtu msikitini anakuwa na heshima? Nani kakwambia? Naambia habibi, sijaambiwa na mtu yote. Ana kizibao cha krimu, sawa sawa, akatia mkono kwa ndani akatoa pesa 100,000. Laki, kama una njaa chukua hii, nenda kale, kesho njoo nyumbani ya mapema sana. Pumbavu wewe, twenzetu. Oh, akaondoka na dereva wake. Maalimu anamaliza kuswali, bwana ile vipi? Nikamwambia tutaonana baadaye. Mmenielewa vizuri? Eh bwana, si umeniambia una barua yangu? Nikamwambia subiri mwenyekiti, tutaonana baadaye. Natetemeka, jasho la visigino linanitoka. Kenda zangu nyumbani mnyonge sana, naogopa. Nikarudi hapa magharibi nikaswali. Asubuhi mi rafiki yangu kipenzi ni babangu mzazi, mlimuona siku ile kaja yule, mimi ndo my best friend, ndo mshauri wangu wa kwanza. Nikamfuata, bwana, jana kilichonikuta kitu kadha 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 kadha. Alicheka sana eh? Sasa nikamwambia yule bwana, akaniambia nimuendee kwake saa 5. Sema nenda nenda kamsikilize. Saa 5 nimefika msikiti wa Manyema, jirani pale kigorofani kwake. Wallahi nimemkuta Alhabibi anaumwa na yupo ndani ya dripu, hata kusema hasemi. Sawa? Anauliza huyu nani? Anaambiwa Walidi. Anaambia baba, mimi niko hapa naumwa hii wiki ya pili. Wiki ya ngapi? Unasemaje? Mimi hii wiki ya pili sijatoka. Anamwambia yule mwanawe Abdul Qadir, hebu muulize, amini Walidi. Sasa nataka nimueleze ile, we jana si ulikuja wewe ukaniachia 100,000 nayo bado. Nikasema haya niache kwanza. Nimerudi kwa Ustadh Alhadi, kacheka sana, akanambia Walidi wewe bwege, mpaka leo hujajua. Sasa hii nini? Karama hii.
Alivyopona Alhabibi nilikwenda nikamhadithia chote, akanambia mimi sikuja. Mimi sikuja. Lakini na laiti ungeondoka wewe ungenitambua mimi nani. Na kuambia Walidi usiondoke pale Kichangani, hata kama watakufukuza kupitia mlangoni, labda wakurushie dirishani. Wakikutoa kwa dirishani hawa hawakutaki. Lakini kama toka hatukutaki, nenda rudi kesho. Ndio siku ile mvua nipiga mawe mchana magharibi nimekuja hapa na neno hilo. Mswalini Mtume Muhammad. Naam. Sana. Tena wako watu hapa. Sasa hivi anasikiza darasa hii, na sasa hivi yuko darasa ya Kitumbini, na sasa hivi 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 yuko Msasani, na sasa hivi yuko Unguja, na sasa hivi yuko Tanga, na sasa hivi yuko wapi? Huo ni miujiza. Ile mazingaombwe karama. Kasema hapa Mwenyezi Mungu mwenyewe na kuwa ndio jicho lake analo onea. Watu zamani walikuwa wanaambiana hivi. Nishakupeni kile kisa hapa cha yule mtu alimtuma mwanawe kwenda Kisarawe, Buguruni tu hapa. Sheikh Athman Al-Amud kamtuma mwanawe kwa rafiki yake Kisarawe, kamwandikia barua hivi, nenda. Akaambia sasa niende Kisarawe baba, mbona hata nauli unipe? Kaambia nauli ya nini? Mpapai si unauona huo? Baba, panda we mpapai uende Kisarawe. Mpapai uko uani. Nini bwana? Panda. Sasa baba akasema yule kuupanda pa anateremka ndani ya Kisarawe. Allahu akbar. Mzee yule kasoma barua yule wa kule. Soma. Haya, mpelekee babako. Na alikuleta kwa nauli gani? Akasema baba bwana mimi kanipandisha mpapai. Kaambia kakutaabisha bure bwana kukupandisha mipapai, ungeanguka mwanangu. Ngoja. Yeye alikuwa na fimbo kama yeye anatembelea mjomba, akachora tu. Aruka huo mstari. Kuruka yuko Ilala. Mmenielewa vizuri? Hiyo ni dabul mu'min. Muislamu anaweza hayo, lakini leo hatuwezi kwa sababu tumejidharau. Wa man yahun yashulu alhawanu alayhi wa ma lijurhin bimayitin ilamu wa man yahun yashulu alhawanu alayhi. Tumejidharau na ilikuwa rahisi kudharauliwa, lakini wallahi thumma wallahi ilikuwa hakuna mtu anaweza kuwachezea Waislamu. Na ndiyo maana a'daul muslimin wal islam jamma walicholeta kitu cha kwanza kuondosha hivi vitu ambavyo vinaitwa sunani. Hivi vitu vingi wameondosha, kila kitu haifai, bida haram, bida, ili kutuondoshea nini? Nguvu. Muislamu alikuwa anaweza kuona, anakuonyesha kidole tumekwenda na maji, unaondoka ile mpaka amue sasa ndo asome hiyo saltuka ya Maulaya tafurija kurbati. Bwana mbali sana huko. Kuna mtu kaanguka, mtu mzima kabisa, mpaka chini, watoto wakamcheka sana, wakamwambia nyinyi, mimi naanguka, badala ya kuniinua mtu mzima na mkanicheka. Wakaendelea kucheka. Akaambia inshallah Mungu atawachekesha daima. Basi mmoja katika wao, mwingine sijui ilikuwaje, mmoja katoka karibu na kwao, nyumba yao ilikuwa ya kizunguzungu, ina geti afa ime fence ya michongoma, akanaswa na kijiti cha mchongoma pale getini pa hapa, damu nyingi, kwenda hospitali. Kufika hospitali anambia hii ishaoza, imeweka bakteria yote, ikabidi itolewe. Anacheka mpaka leo Muislamu. Lakini waman yahun yashulu alhawanu alayhi wama lijurhin bimayitin ila. Mungu keshasema mtu nikimpenda, mtu niki na kuwa ndiyo sikio lake, huyo anaweza kumficha kitu? Anasikia kwa sikio la nani? Nikimpenda na kuwa ndio jicho lake, unaweza kumficha kitu? Nikimpenda na kuwa ndiyo mkono wake, unaweza kumficha kitu? Ana mkono wake unafanya chochote kwa sababu anafanya kwa nguvu ya nani? Nikimpenda na kuwa ndio mguu wake, ana haja nauli?
Eti anataka kwenda Tanga, anajifikiria mimi Tanga naendaje? Anakwambia jamaa, mimi natoka kidogo. Saa hizi kishaenda Tanga na kisharudi darasani hapa. Habib Saleh alionekana yuko darasani kama hivi anafundisha, na wazee wao walikuwa wakifundishiana sana zamani nyumbani. Kafundisha alafu ghafla kaingia ndani. Punde punde katoka. Lakini ametoka juba lake kidogo limeungua hapa. Lime sehemu ya mkono wa kulia. Wanafunzi, Alhabib, moto moto. Basi hamna neno, hamna neno. Vipi ulikwenda jikoni? Sasa nilikwenda Hadharamuti kumsaidia ndugu yangu, rafiki yangu, nyumba yake ilikuwa inaungua, nimeenda kuzima na mimi. Mguu wake ni mguu wa Mungu. Wewe hapa ukisema haiwezekani unapingana na nani? Na Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad. Sasa wama yataqarrabu ilayya abdun mimma aftaratuhu ilayhi hatta uqarribu ilayya wama taqarraba ilayya bin nawafili hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu akunu sama'ahu alladhi. Hadithi sahihi ameipokea Imam Muslim, nenda katizame katika kitabu kidogo cha 40 Nawawi. Hayajesha. Tatizo letu tunaona yale ni mambo ya watu wa zamani washapita. Hapana, hii dini ya wakati wote mpaka kiyama, dini hii ipo na mambo yake yako vile vile. La taqulanna kad dhahabat arbabuha kullu man dabba ala darbi waswala. Wanasema yule alosherehesha Dura Rubahia anasema la taqulanna kad dhahabat arbabuha, usiseme wenyewe weshepita mambo watu wenye mambo haya. La, kullu man dabba ala darbi, kila aliyopita walipopita wale, na yeye atafika pale pale walipofika. Ndio maana Uislamu anakapokufa mtu hatusemi dao huyu amekufa pengo lake alizibiki. Hapana, yale mambo ya Kiyahudi. Muislamu akifa anaibuka mwingine, anakaa nafasi ile ile. Akifa anaibuka mwingine, anakaa nafasi, ili mradi tu anapita walipopita wale wenziwe. Mwenyezi Mungu atujalie katika hayo.